Ziara yetu ina malengo makubwa manne, na malengo haya, ndugu zangu wa Tunduma, nasema kila siku na ndio kazi yangu ya kuhubiri. Haya malengo yote manne yamekusudia kutafuta mambo manne ambayo ndio misingi ya uwepo wa Chadema: haki ya watu, uhuru wa watu, demokrasia ya watu na maendeleo ya watu, kwa maana ya ustawi wenu wote. Hatuji hapa kwa sababu tunapenda kupiga kelele, tunakuja hapa kwa sababu tuna wito. Tunatambua uchungu na ugumu wa kazi yetu. Msafara huu una wanawake wameacha waume zao na watoto wao. Kuna viongozi wameacha wake zao na watoto wao. Wanakuja kutumika kwenu, sio wanaomba ubunge na udiwani. Wanakuja kuwaletea maneno ya matumaini kwamba taifa hili linahitaji kubadilika, kwamba ndani na chini ya Chama cha Mapinduzi tumekwama. Tufanye nini? Kama sio kwetu, basi kesho ya watoto wetu ikawe bora zaidi. Ni kosa kubwa kuliona tatizo kakaa kimya. Tuna tatizo la nchi, tuna tatizo la katiba yetu inayotoa mamlaka yaliyopitiliza kwa viongozi wa serikali akiwemo rais. Tuna tatizo la tume huru ya uchaguzi. Leo taifa letu linaongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Matokeo yake nchi yetu inafitinika, nchi yetu inashindwa kwenda mbele. Tunakuja kwenu kwa sababu tunawataka muelewe na muwe sehemu ya mabadiliko. Nimesema tuna mambo manne. Tunapotangaza mikutano 117 kwenye kanda yenu, mikutano hii ni gharama, ni maumivu, lakini tuko radhi tufanye ili tuwafahamishe ndugu zetu ushabiki wa Chadema bila kuchukua hatua haina maana. Kila mmoja akamwangalia mke wake, akamwangalia jirani yake. Tujenge ushirika wa kulikomboa taifa letu. Tuko mpakani na Zambia. Zambia hawana bandari. Mizigo karibu nusu ya mizigo ya Zambia inapita Dar es Salaam, inapita Tunduma. Nimesema ni lango la uchumi wa nchi yetu. Zambia ambao hawana gesi ambayo inatumika kuzalisha umeme. Zambia hawana maji mengi kama Tanzania. Zambia hawana upepo mkubwa kama Tanzania, kwa sababu Tanzania ina bahari, Zambia hawana bahari, na sehemu ya kwanza ya kuvuma upepo ni baharini. Makambako wana bonde la upepo unaoweza kuzalisha umeme maelfu na maelfu ya megawati za umeme. Kweli nchi hii miaka 63 ya uhuru tunakosa umeme, na watu mnaona ni kitu cha kawaida. Ukiangalia Zambia, nimemuuliza mbunge Mwakajoka, ananiambia Zambia umeme haukatiki. Uongo kweli? Fikirieni, tuna serikali, tuna matope. Tulia Tunduma. Na nawaambia mambo haya mnapaswa mkasirike na sio mcheke. Mimi sifundishi ngonjera hapa. Tulia. Nasema fikirieni hivi umeme. Watanzania wenzangu mnisikie, na mnajua matangazo haya yako mubashara, Watanzania wote wanisikie. Jaribu kufikiria, tuna shirika moja tu linalouza umeme nchini, linaitwa TANESCO. Hawana mshindani. Umeme wanaotuuzia, wanatuuzia umeme wa bei kubwa wanavyopanga wao, lakini bado wanashindwa kuzalisha umeme na wanahodhi ya biashara ya umeme. Shirika ni moja, Linazalisha, linasambaza, linauza umeme. Wanaweka bei mbaya. Umeme wa Tanzania una gharama kubwa kuliko nchi zote zinazotuzunguka, lakini bado wanashindwa kutupa umeme. Biashara zinakufa. Matokeo yake gharama ya maisha inapanda. Tunaumia ni sisi. Mafuta nchini ni tatizo. Sasa mafuta ni nishati, umeme ni nishati. Kama unacheza na nishati katika taifa, uchumi unadorora, gharama ya maisha inapanda, inflation inapanda, mfumuko wa bei, maisha yanakuwa magumu. Sio kwa sababu Mungu amependa, ni kwa sababu mmeamua kukaa kimya na kuruhusu hawa watu wa kijani hawa, mkaruhusu hawa watu wa mboga mboga watugeuze kama chapati. Tunakuja Tunduma kuwakumbusha na kuwaelimisha kuhusu wajibu wenu. Maisha wa Tanzania, kodi zinapanda, tozo zinaongezeka, serikali inaishi maisha ya anasa, mishahara haipandi, lakini gharama za maisha zinapanda. Watanzania mnaangalia tu, mnaona hiyo ni kazi ya kina Mbowe. Hatuji hapa kutafuta uchumba, tunakuja hapa kuwaamsha. Kila mmoja katika uwanja huu atoke hapa kitafakari. Tunayakubali mabomu, tunazikubali mahakama, tunazikubali jela, tunakubali mateso yote haya ili tuongoze ninyi, tubadilishe nchi. Ninyi mnaona mikutano ya Chadema mnakwenda kuangalia kama vile mnaenda kwenye muziki. Hii sio show ya Diamond. Haya ni mazungumzo makali ya kutia uchungu kwa ajili ya watoto wenu. Tunahitaji tubadilike namna ambayo tunaichukulia siasa wana Chadema. Usivae nguo ya Chadema kama huwezi kumshawishi mkeo akaingia Chadema. Usivae fulana ya Chadema kama show kama huwezi kumshawishi jirani yako aingie Chadema. Usivae nguo ya Chadema kama huna ujasiri wa kusimamia haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Nimesema leo nitarudi mimi, nitarudi Tunduma. Makamanda tunarudi Tunduma, sawa jamani? Hiyo tumekubaliana wote. Kwa hiyo sitapoteza muda. Maana najua polisi wanasubiri mkutano tuongeze dakika 5 wapige mabomu ambayo najua wameyaweka nyuma ya gari. Wamepotea, wamekula launya leo. Kwa hiyo ninachokizungumza, wakati wowote tunapoizungumza siasa, fikirieni maisha yenu. Mji wa Tunduma unakosaje maji? Tunakosaje maji kwenye lango la uchumi wa nchi yetu? Tumepiga kelele kwenye ratiba, kwenye mzunguko wetu kwamba bandari zetu zimegeuzwa zote, zimetolewa kwa Waarabu. Mpaka leo serikali imekaa kimya, haisemi nini hatima ya bandari za nchi yetu. Watanzania walisema hawataki mikataba ya bandari iendelee kama ilivyokuwa. Kote tulikopita ndio msimamo wa Tanzania. Tunduma, mnakubaliana na CCM kwamba bandari zetu zote zitolewe kwa Waarabu kwa mkataba wa milele? Tupige kura? Tupige kura? Wanaosema bandari zetu zikabidhiwe kwa Waarabu kama vile ambavyo CCM wametaka, wanyoshe kidole juu. Wanyoshe kidole juu. Wale ambao wanakubaliana na Chadema na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wanasheria wa Tanzania, magwiji kama kina Mzee Shivji na maprofesa wengine kina Anna Tibaijuka, kina Mzee Butiku na wengine, kina Mzee Warioba, wanaosema bandari zetu ni urithi wa nchi yetu, tuzilinde kwa gharama yoyote, wanyoshe vidole juu. Nyosheni vidole juu. Wapiga picha waone picha hizi, wasiseme ni maneno ya Mbowe. Nyosha.
Vizuri, muweze kupigwa picha vizuri, dunia ione Watanzania wanasema nini kuhusu bandari zao. Asanteni sana ndugu zangu, sisi tunawaambia CCM na ninarudia, wanaweza wakawa na jeuri ya kuendelea na mikataba yao, tutakutana nao kwenye uchaguzi, au mnasemaje? Wanaweza wakajaza kiburi na wakashupaza shingo kuendelea na mikataba haramu hii.
Kama ndio mara ya kwanza unatujoin, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa channel ya Angel TV Online. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Angel TV Online. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya shule ya Mwalimu Nyerere Secondary School ambapo uzinduzi wa Operation Plus 255 yenye ujumbe wa komboa bandari zetu, katiba mpya ni sasa, imezinduliwa hapa kwa kanda nzima ya Nyasa. Sylvia Filmon, Angel TV, Tunduma.